Na miongoni mwa ule ukatili ambao leo tunawafanyia wale wake zetu, ambao tunawafanyia wale wanawake, dharbuha wa ihanatuha, ni pale unapompiga yule mwanamke na kumdhalilisha. Kuna wanaume shekhe wana mikono ya haraka. Mwanamke kakosea kidogo, hatua ya kwanza anayoichukua ni kipigo shekhe, anamtandika makofi, wengine wanakula mangumi na mateke, wengine wanachukua kinachomkuta tu pale mbele yake anakichukua, anamtwanga tu yule mwanamke. Lengo anasema anamtia adabu mwanamke kama yule. Huu ni ukatili ambao tunaufanya kwa wale wake zetu. Fayataadda alaiha biyadihi wa nahwi dhalik, anaamua kuunyoosha ule mkono wake mwanamume kwa kumfedhehesha yule mwanamke na kwa kumwaibisha yule mwanamke. Yaani mwanamke anapigwa ndani ya nyumba mpaka majirani wanajua anafanya nini, anakung'utwa shekhe. Nyumba zenyewe si ndio hizo, siri hazina, si ndio? Mtu akikung'utwa lazima utasikia tu shekhe. Mtu anapigwa hana huruma shekhe na yule mke wake, mke ambaye anamlelea watoto wake, mke ambaye anamuangalilia nyumba yake, mke ambaye anamuondolea matamanio na shahwa zake, mke ambaye anamuhudumia kwa kila kitu, lakini wallahi anamtandika, hana hata huruma naye mwanamke. Wakad yastadillu ba'du al-azwaji ala fi'lihim hadha, na huenda wakatolea dalili baadhi ya wanaume wenye kufanya kitendo hicho katika jambo lao hili, biqauli jalla wa ala, kwa neno la Allah jalla fi ula, wallati takhafuna nushuzahunna. Hii ndiyo aya wanayoitegemea wanaume wengi eh? Sasa naomba tusikilize vizuri eh? Wallati takhafuna nushuzahun, Mwenyezi Mungu anasema na wale wanawake ambao mnahofia utovu wa adabu wao na utovu wa heshima kutoka kwao. Allah anasema nini kwa wanawake hao? Fa'idhuhunna. Hatua ya kwanza Allah anasema wapeni mawaidha. Allah hakusema wapigeni. Usichukue hatua ya kwanza ya kumtandika yule mwanamke. Hatua ya kwanza fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Na kuwapa mawaidha, kama wewe mwenyewe waweza binafsi kulifanya, lifanye hilo jambo. Kama unahisi kwako wewe hakusikilizi, tafuta shekhe au tafuta mwalimu wa kike sheikha, uende ukampeleke akaongee na mke wako, amuelimishe masala ya ndoa haya, haki za ndoa za mume ni zipi na za mke ni zipi, ili aweze kuelewa mwanamke yule. Sasa ikiwa yale mawaidha hayakufanya kazi, ndio tunakwenda kwenye sehemu ya pili, wahjuruhunna fil madaji'i. Allah anasema wahameni katika malazi, yani katika vitanda, zile sehemu mnazolala, basi ondokeni mlale chini. Hapa kuna makosa baadhi ya wanaume wanayafanya. Ikiwa nyumba yake ni kubwa, mtu anaondoka kile chumba anacholala yeye na mke wake, anakwenda kulala chumba cha wageni. Hii ni makosa. Mwanamke yule hawezi kuihisi ile adhabu unayompa. Au mwingine anafanya makosa makubwa kabisa, anaondoka anakwenda kwao, anakwenda kwa mama yake, anakwenda kulala huko. Mbona mwanangu uko hapa saa hizi? Mke wako na watoto wako umemwachia nani? Ah, yule mwanamke mshenzi sana bwana, leo atalala peke yake nyumba zima lile. Ndugu yangu, unatengeneza mazingira mabaya. Sheria inakwambia utoke kitandani ulale mwenyewe chini, jidhalilishe, jishushe we mtoto wa kiume. Kama yule mwanamke kweli ni mcha Mungu, anamuogopa Allah jalla fi'ala, hawezi kulala usiku mzima kitandani ili hali mume wake amelala wapi? Chini. Lazima atateremka kitandani, atakuja pale chini. Mume wangu we, naomba yaishe, adhabu unayonipa sio saizi yangu, tafadhali nimekosea na kuomba msamaha mume wangu, mimi ni mwanadamu. Basi unapoombwa ule msamaha ukubali, murudi kitandani.
Lakini ikiwa ni yule mwanamke ambaye umejishusha, umelala chini, yeye wala mshipa haumgongi, akwambia lala mwaka mzima, wala hautoniona mshipa kunigonga nikateremka kukufata. Kwanza ndio vizuri umenipa nafasi. Sasa huyo ni mshenzi, huyu ndo ambaye anastahiki kipigo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema nini? Wadribuhunna. Hatua ya tatu sasa, wapigeni. Lakini sasa hapo wapigeni ambao mnategemea kuwapiga wale wanawake kupita kwenye aya hii, wallahi kuna watu wanafanya kipigo cha aina ambayo sio kizuri. Anamtandika yule mwanamke shekhe, mpaka ukija ukimuona we mwenyewe uloletewa kesi kama shekhe wamuonea huruma. Wallahi mwanamke ana manundu, huku ana nundu, huku ana nundu, domo limevimba, huku limekatika. Shekhe umefanyaje shekhe? Nimempa mawaidha amekataa shekhe. Nimemuhama kitanda hakunielewa shekhe. Mimi nimemtwanga na hii ndiyo adabu hii, lakini bado anielewi tu. Shekhe, hiyo ni adabu kweli? Hiyo si adabu shekhe, hayo ni mateso na ukatili ambao unaofanya. Tutaona kumpiga mwanamke sheria inasemaje, sio kama unavyofanya wewe. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fa in ata'nakum, na watakapowatii hao wanawake. Umempa mawaidha, umemuhama kwenye kitanda, umempiga, akaamua kurudi sawa, akaingia kwenye laini na barabara ya sawa. Sasa atakapokutii yule mwanamke, Allah anasema fala tabghu alaihinna sabila, musiwatafutie njia nyingine ya kuwadhulumu. Kama ashaomba msamaha, yamekwisha, yamekwisha. Peaneni mikono, mkumbatiane, habari nyingine ziendelee. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 34. Wa hadha dharbu, na hiki kipigo ambacho leo tunawapiga wanawake, laisa fi haqi kulli zawjatin, hakimstahiki kila mke. Sio kila mke anapigwa tu kwenye ndoa. Wa innama fi zawjati nashizi, hakika si vinginevyo kipigo hiki kinakwenda kwa mwanamke ambaye hana adabu. Na mwanamke gani ambaye hana adabu? Utamjua vipi mke wako hana adabu? Walmar'atu nashizu hiya, na mwanamke ambaye hana adabu ni huyu almurtafi'atu ala zawjiha, ni yule ambaye anakuwa juu ya mume wake. Yani mwanamume hana sei ndani ya nyumba shekhe, mwanamke ndo anaitawala ile nyumba, yeye akisema ndiyo sheria shekhe. Mwanamume ni sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Ukimuona mke wako yeye anahitaji kuwa juu yako, fahamu huyo mwanamke hana heshima na adabu. Sifa nyingine ya mwanamke huyo, atarikatu li amrihi, huwa anaacha amri ya mume wake. Mume wake anapomuamrisha jambo alifanye, mwanamke yule hayuko tayari kulifanya hilo jambo. Mfano, mke wako amekuaga shekhe, au anakuomba ruhusa. Maana siku hizi wanawake hawaagi, hawaombi ruhusa, yani wao wanajitokea tu, akishafika huko anakokwenda ndo anakupigia simu. Huu ni mtihani mkubwa sana kwa wake zetu. Sasa mfano mwanamke yule anaomba ruhusa kwa mume wake, mume wangu, inshallah kesho nimepanga naenda kuwatembelea wazazi. Alafu na wewe ukamwambia, ah, mke wangu, hata mimi pia muda mrefu sijawatembelea wazazi wako, naomba basi inshallah nisubirie jioni nikirudi tutakwenda pamoja kuwasalimia wazazi. Tumeelewana vizuri lakini wewe enda zako kazini ukijua ya kwamba moja kwa moja mke wangu atafanya nini? Atanisubiria tuende kwa wazazi. Lakini maal asafi shadid, kinachotokea sasa, wafika kazini, watoka, ukirudi nyumbani, mlangoni wakutana na bonge moja la kufuli. Shekhe, huyo mke wangu yuko wapi? Wainua nini sasa? Simu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullah. Uko wapi bwana?
Mimi bwana nimeona nikuache, nimetangulia, niko nyumbani. Si tumeagana tuondoke pamoja? Hawa ni wazazi wangu, si wazazi wako bwana. Hivi kama ni wazazi wako ungekaa mpaka saa hizi, mimi nikusubirie ndo twende kwa wazazi wako? Kama wewe anifuata njoo, na kama una habari na mimi pia kaa, nitarudi nyumbani. Huyu mwanamke hana adabu, hana heshima. Lakini sifa ya tatu, walmu'ridatu anhu, ni mpingaji wa kila kitu kwa mume wake. Kila anachoambiwa na sisipo tayari, mimi ni mtu mzima na akili yangu bwana, hicho kitu siwezi kufanya. Huyu mwanamke hana heshima shekhe. Sifa nyingine, almubghidatu lahu, huwa anamkasirisha mume wake kila mara, huwa yule mume anakasirika kutokamana na nani? Na mambo ya mke wake. Huyu ndio mwanamke ambaye hana heshima na adabu. Kama itakuwa zile sifa mbili hazijatosha, kumpa mawaidha, kumuhama, bado haja kuwa sawa. Sasa kipigo cha muhusu huyu unatakiwa umshtue kidogo, lakini kumpiga kwenyewe sio usoni, haifai. Hii sehemu ni sehemu tukufu ya jamaa. Mtume amekataza Muislamu kumpiga Muislamu mwenzake usoni. Kuna sehemu nyingine katika mwili mpige kipigo kiasi ili ashtuke ya kwamba nimeolewa hapa. Msije mkaenda fanya hivyo basi mkanitafutia matatizo eh? Nenda kwenye tafsiri Ibn Kathir utakwenda kuyapata maneno haya. Wakad ajmaa almufassirun, na hakika wamekubaliana wanaotafsiri Qur'an, ala anna darba huna, ya kwamba kipigo mahala hapa tunapopazungumzia, huwa darbu taadibiyun, ni kipigo cha kumwadabisha, cha kumtia adabu kidogo yule mwanamke, ghairul mubarrahu, sio kipigo cha kwenda kumfanya akaathirika na kupata majeraha. Qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, amesema mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, yani anamaanisha kwenye kipigo hichi ghaira muathirin, ni kipigo ambacho hakitomuathiri yule mwanamke, hakitoacha majeraha, hakitoacha maumivu makali kwa yule mwanamke. Kaangalie tafsiri Ibn Kathiri, hayo maneno utayapata.